Pasaka ni kutoka katika ulevi kwenda kwenye neema. Ni kutoka kwenye hovyo kwenda kwenye kumtumikia Bwana. Acha nikuulize, una Pasaka ngapi ambazo zimepita? Maana wana wa Israeli chanzo chake hii Pasaka ni wana wa Israeli, ambapo Mungu alisema kabisa, nichinjieni bwana kondoo. Kwa lugha nyingine wakatoa sadaka, wakaweka damu kwenye miimo, kila mlango ukawekwa. Alafu akasema kila nitakapoona ile damu nitapita juu, pass over, nitapita juu. Kwa hiyo akasema, kwa hiyo kwa kuondoka kwa wana wa Israeli kule Misri ndio Pasaka ilipoanza. Kwa lugha nyingine, unaposhangilia Pasaka, jiulize mtindo wako wa maisha ukoje. Haleluya, haleluya. Maana ukuta mtu mwingine kuanzia asubuhi mpaka jioni anapinga wokovu. Kuanzia asubuhi mpaka jioni anapinga wokovu. Alafu huyo kuanzia asubuhi mpaka jioni ana Serengeti, ana ukomoni, ana sigara, si ana vipisi vya sigara, ananuka sigara kwenye mdomo, usilete masiara. Kuanzia asubuhi anapinga wokovu. Alafu leo amekuja kwenye Pasaka. Hili neno ni la kwako kwamba hivi, Pasaka ni ya wale ambao wametoka kwenye hovyo wameingia kwenye uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unaondoka hapo unaenda kunywa pombe, hii sio Pasaka yako. Tafuta Pasaka ya kwako. Lakini Pasaka tunayoijua ni Pasaka ya mlevi, anaacha ulevi, anakuwa mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pasaka ninayoijua ni mtu ambaye alikuwa mwasharati, alikuwa mwongo, alikuwa mzushi, alikuwa mchonganishi, anaacha, hatimaye anakuwa na nidhamu kwa Bwana. Hiyo ndio Pasaka ninayoijua. Hata kama utake mupige makofi ya juu namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema pass over. Kuruka juu, kutoka. Sasa hapo pana historia yake ndefu, sasa sitaki kuizungumzia zaidi. Nataka nikwambie habari ya mbio. Mbio zako unaenda wapi? Haleluya. Hivi hapa si ajabu mwingine, Pasaka hii amekuja kanisani kwa sababu kuna demu naye amekuja. Kwa hiyo mimi ninaposema Bwana akae nanyi pia na roho yako, anaangalia yupo hayupo. Yupo, na mimi nasema ushindwe katika jina la Yesu. Haleluya. Tunataka Kristo ambao wanakula Pasaka. Baada ya hapa wanakuwa na nidhamu na Bwana. Baada ya hapa wanakuwa wanajitoa. Baada ya hapa wako mbele ya Bwana. Baada ya hapa wakiimba, ninakwambia nguvu za Mungu zinashuka. Ziko wapi nguvu za Mungu kwa waimbaji? Kwa sababu nini? Waimbaji wengi ni mchanganyo. Niseme nisiseme? Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema Pasaka. Ninakwambia Pasaka, wewe ambaye bado una mume wa mtu, ninakwambia hii sio Pasaka yako, tafuta ya kwako. Halo! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Nasema hivi, kama wewe ni mwongo, kama wewe ni mzushi, hii sio Pasaka yako, tafuta ya kwako, vinginevyo badilika katika jina la Yesu. Hebu sema mbio kwa Yesu. Hebu sema mbio kwa Yesu. Hebu sema kujipendekeza kwa Yesu. Hebu sema jitihada kwa Yesu. Sikiliza.